Ndio Bible inasema katika Wafilipi sura ya pili kwanza mstari wa pili, Bible inasema,
Humbleness. That is why Bible says in the book of Philippians chapter 2 from verse Bible says,
Ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja.
Nia moja, ndio, ndio, mkinia mamoja.
Msitende neno lolote kwa kushindana.
Hebu wote sema tusitende neno lolote kwa kushindana. Sema tena. Sema tena. Tukijua hii siri ya Mungu utakuwa na amani duniani.
When you know the secret, you'll have peace in the world.
Utakuwa na amani kila mahali.
You'll have peace everywhere.
Mashindano yanazaliwa na kiburi.
Competition, It comes out of pride.
Endelea pale, msitende neno lolote kwa kushindana.
Msitende neno lolote kwa kushindana, wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe
bali ndio, kuwa bora kuliko nafsi
yake.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Okay. Okay. Wangapi sasa Mungu nisaidie nione wengine ni bora kuliko mimi?
Mtumishi wa Mungu. Kiingereza inasema do not do anything out of selfish ambition.
Yeah. Kwa mashindano. Kiingereza kinatumia kwa ubinafsi.
Yes.
Mimi, mimi, mimi.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Sema Yesu tusaidie.
Jesus help us.
Nakwambia, ukifuata nakwambia,
I'm telling you, when you follow what I'm asking you,
utaona kama hasara dakika chache, lakini utaona faida siku zote.
it will feel like it's a loss, But you'll see a profit every day.
Utaona kama unapoteza siku chache, lakini baada ya muda mfupi utagundua unapata siku zote.
It is more like you're losing a few days, but after a short while, You realize you're benefiting every day.
Right now is our time to